Gladys Mwambanga kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, ulimwengu unapitia baadhi ya mifumo ya hali ya hewa mbaya zaidi kwenye rekodi, kutoka kwa mafuriko na mvua kubwa hadi mawimbi ya joto. Gesi chafuzi kutoka kwa shughuli za binadamu kama vile kuchoma mafuta na kuzalisha umeme zimechangia kwa kiasi kikubwa hatari hizi. George Mapesa na ripoti juu ya hali hii katika kaskazini mwa bonde la Ufa.
Kukatwa kwa miti katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa kwa ajili ya makaa, mbao na makazi kwa wenyeji kumechochea mabadiliko ya hali ya hewa eneo hilo, na sasa wenyeji wanakabiliwa na misimu ya ajabu ya hali ya hewa. Samuel Chebenei kutoka eneo hilo anasema wakulima hawapati tena mavuno mazuri kutoka kwa mashamba na bidhaa bora kutoka kwa wanyama. Anasema serikali imeshindwa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Tungeweza kujua msimu hata kupanda mahindi hata matare, sababu ilikuwa ni obvious mwezi wa tatu mvua inanyesha. Hapa Trans Nzoia na watu wanapanda mahindi ya kwanza. Mahindi ya pili ilikuwa ni mwezi wa nne. Mwezi wa nne tarehe 10, 15 tayari hiyo ni mvua imenyesha. Watu walikuwa wasi kabisa wanajua. Lakini siku hizi huwezi kutabiri hiyo.
Sabina Wangari, mkulima mkubwa wa kibiashara, amesikitishwa sana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo haijaathiri tu shughuli zake za kilimo, lakini pia inaonekana baadhi ya wanyama na ndege wametoweka katika eneo hilo, ikiwemo Uganda Crane.
Zamani ndege zilikuwa zinatuamsha mingi ndege. Unajua ndege wanakuja kwa sababu ya miti. Miti wakiwa wengi, ndege pia ni wengi. Lakini siku hizi ndege ni wachache sana. Saa 12 unasikia ndege wachache na wanaenda.
Justin Komeni ni miongoni mwa wenyeji ambao wamefunzwa kuhusu njia za kudumisha misitu na mfumo wa ekolojia kwa jumla. Anasema mafunzo hayo kutoka kwa World Vision yamewezesha kupata uzalishaji wa asili na usimamizi wa mashamba.
FMNR begin. We were given the knowledge and the importance of trees within our environment. Thereafter, we started practicing FMNR on our lands.
Tony Rinaudo, mshauri wa hali ya hewa na utekelezaji katika Afrika, anasema nchi nyingi zinaanza kukata miti na mbinu za kawaida za upandaji miti pekee haziwezi kurudisha misitu.
Many, many countries have been deforested, and if we use conventional methods of tree planting, it's very, very costly and often it's unsuccessful, particularly in arid and semi-arid regions.
Haya yanajiri wakati mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ukifanyika mjini Glasgow nchini Scotland. Viongozi waliohudhuria walieleza kujitolea kwao katika kukabiliana na ongezeko la joto duniani. George Mapesa, Runinga ya KU.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa yake George Mapesa inatupeleka katika mapumziko mafupi kwa muda kiduchu, alafu turejee na mengi zaidi katika sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari.